Ni continuous training na reminding juu ya yale mambo ambayo kama state tunataka yaendelezwe. Sasa hili mara nyingi hatulioni kama lina umuhimu sana. Na mimi Prof, kwa sababu nimekuja leo na mimi nimeshiriki shiriki hapa. Actually kunatakiwa kuwa hata na kama kozi fupi fupi, sio kwa ajili ya watu nawaona leo. Hata sisi tuliomo serikalini mle. Kwani kuna ubaya gani? Maadisi wote siku moja tukutane hapa. Tunapata watu wanakuja kutusaidia maeneo yote ambayo yanahusu uendeshaji wa nchi kwa ujumla na mambo ambayo ni makatazo kwa kiongozi. Una lose nini? Nothing. Wakurugenzi, njooni hapa. Sababu wote mmeteuliwa chini ya chama kinachoongoza. Piga msasa watu. Na kwamba kuanzia leo hatutaki kusikia CAG anapiga kelele. Piga kelele na juzi ulikuwa kule, basi utaona nini kufanya. Inataka kwa kweli dhamira ya kuendelea. Sasa huko nyuma of course kulikuwa na utaratibu wa serikali ikiingia madarakani, kwanza tuende tukakutane tuambizane. Baadaye kakafifia, lakini bado nadhani haja ipo ili kutuweka katika mstari na kuweza kuona as a team tunatoka pa kwenda kule, lakini tukiwa wote united na tukiwa wote na malengo ya aina moja. Sasa tunapokuwa kwenye mafunzo, ninachowasihi sana wale wote ambao mtakuwa kwenye mafunzo, take it seriously. Jaribuni kuyachukua kwa uzito stahiki.